Bwana, wanakuambia penzi ni kikohozi. Umeona bwana, haliwezi likajificha kabisa. Hiyo imedhihirisha kwa huyu hapa mwana bongo movie Kajala Masanja, kama unavyomuona hapo mpenzi mtazamaji, siku ya jana aliposti nyimbo ya Harmonize pamoja na Marioo kwa mara ya kwanza kabisa toka wametengana hao watu walikuwa alikuwa aje kufanya kitu kama hichi. Katika hii hapa picha kama unavyoiona hapo chini kuna background ya nyimbo hiyo, na akawa ameandika kwamba ifike time mikwaruzano iwe ni kitu cha kawaida. Umeona bwana, na akawa ameweka nyimbo hiyo Harmonize pamoja na Marioo. Umeona, hiyo ilikuwa ni jana. Sasa siku ya leo pia Kajala hajachoka, yupo maeneo ya bichi ana kula kula upepo mzuri nini, akawa ameposti baadhi ya picha mbalimbali kama unavyoziona hizi hapo mpenzi mtazamaji, akiwa yupo ufukweni anazunguka huku na huku, na akawa ameandika maneno mazuri sana. Akawa amesema kwamba every time I remember the day I meet some people, I wish I stayed at home that day and cook beans one by one, bibi yake mjukuu wangu. Umeona bwana. Kwa hiyo anasema kwamba kila siku anakumbuka siku ya kwanza ambapo alikutana na huyu hapo jamaa ambao sisi tunahisi atakuwa ni Harmonize tu. Anasema ni bora angekuwa nyumbani tu anapika maharage moja baada ya jingine, bibi yake mjukuu wangu. Kama unavyojua maneno yapo mtaani, na ye mwenyewe mama hapa sasa hivi anathibitisha kwamba Paula ambaye ni binti yake ni mjamzito akiwa pamoja na huyu hapa Marioo, mwanamuziki wa Bongo Flava, wanategemea kupata mtoto, na yeye mama sasa hivi ndo kama hivyo anadhihirisha hapo katika maneno yake kwamba bibi yake mjukuu wangu. Umeona bwana. Katika comment hapa kuna huyu Quick Raka ambaye alishawahi kuwa pia mpenzi wake, amecomment pale emoji ya fire, akaandika bibi Millard Ayo, akapita chini naye akasema kwamba kupika moja moja sio. Umeona bwana. Lamata Imatalei akasema kwamba tutajua hatujui. DJ Senorita naye akasema kwamba bibi anadanga, akawa ameandika maneno ya kucheka cheka fulani pale. Mabango ya biashara akasema tajiri. Umeona bwana. Huyu anaitwa Open Kitchen akasema kwamba this caption is life, nimecheka sana. Umeona bwana. Huyu mwingine anasema kwamba ni pale mnakuwa mabeste watatu, maana watoto siku hizi wanakuwa haraka, mjukuu ndio ataonekana ni mtoto sasa. Umeona, kwa sababu mama akasema kwamba tayari yeye ni bibi wa mjukuu wake. Mpenzi mtazamaji bwana, issue ndo hii hapo. Kajala inaonekana anamkumbuka sana Harmonize kutokana na issue kama hizo, na ndio maana siku ya kwanza akasema kwamba katika post ya kwanza nilikuonyesha kwamba akasema kwamba ifikia hatua makwaruzano yawe ni vitu vya kawaida tu, yanaisha na maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini Harmonize sasa hivi kasha move on, wanasema hivyo. Sasa hivi ana penzi jipya, yuko na mwanadada Posh, wanaendeleza maisha yao kama kawaida, na siku ya leo wako Zanzibar. Harmonize ameposti picha akiwa yuko Zanzibar pamoja na mlimbwende wake huyo. Sijui wana show, sijui ni vipi, sisi tutajua issue itakavyokuwa mpenzi mtazamaji. Basi bwana, hapa ni Mpimbwe Home, unaweza ukasubscribe channel yako hii uendelee kupata taarifa hizi zaidi.